A few minutes nilikuwa nimejaribu ku commit suicide na venye ulikuwa unaongea nikapitia kwa hii life. So mimi story yangu ni I was raped last year by a bishop na it has really messed me up. I had a surgery last week, I think last week on Saturday, na niko na ministry inaitwa Bodaboda Christian Ministry Kenya mzima na I was waiting.
You are raped by a bishop,
Yeah,
a male bishop.
Yeah, male bishop. So I don't remember, it was I think date 11 or something. Na just a few minutes. Madhe ako huku, yeye ndiye amekuwa akinizuilia ku commit suicide, but leo nikampush aende kwa sister yake, my aunt. But nikiwa hapa nikampigia simu, but before she left we had a very long conversation, nikimpima tu nisikie vile atasema, na it has really really been tough cause mi ndio mi simama na madhe, mi ndio humsupport, so akienda nilikuwa najua tu ninaenda kufanya kucommit suicide. So I went to this bishop, nikamwambia, actually ni yeye alini approach, kamwambia, akaniambia anapenda kenye nafanya na wasee wa nduthi, he loves the ministry and he wanted to help. Tukapatana na yeye Westlands. Me from that day up to today siwezi kuambia what happened cause tulikaa kwa gari yake. Ingine nilikuwa najisikia nikiwa hiyo time nilikuwa naishi Eastleigh.
But guys, it's very very sad.
Hii operation imeniharibu sana cause it is very painful.
Huyo ni Pastor Ben.
Na venye nilienda kwa daktari,
Pastor Ben anakuanga na like Christian ministry ya Kenya mzima ya watu wa pikipiki.
hata sijaiongea na daktari from that day.
Mombasa, Kilifi, Nakuru, Eldoret, yani kila kona Kenya.
I don't know why I'm speaking it here, but I want to just speak it out.
Alafu sasa yeye ndio mkubwa wao. And let me tell you guys, shetani ni mbaya.
'Cause nimejaribu
Yani imagine mtu anakuambia, anakupigia simu, anakuambia anataka kukusupport 'cause anajua okay, nataka kusupport hii ministry yako, lazima utaenda, okay?
nikienda kuambia madhe, nasikia zile story ananipea, zile hopes ako nazo na mimi.
Uko na shida maybe in that ministry, huu pastor kuna vitu zenye anahitaji, so akisikia mtu anamwambia atamsaidia mahali, lazima akimbie pale ndio at least asaidike.
We are told that pastors should not speak out, but instead of committing suicide, mi nimesema niseme,
And let me tell you guys, huyu Pastor Ben amesema kuwa alipigiwa simu na ule pastor, cause pia ule mwenye alimuita ni pastor, na akamwambia wapatane, na venye alienda akaingia kwa gari yake, na ye mwenyewe anasema anakumbuka tu venye aliingia kwa gari yake, but mahali ile time alikuja to his sense, akakuja kujua hata hakuwa anajielewa vizuri, but alikuja kugundua kuwa alikuwa amerepiwa, alikuwa ameshikwa na nyuma.
mtu anijudge. I can see Njeri is here, alikuwa kwa group yenye nilikuwa ananifanyia fundraising ya kwenda operation. So me I want to just speak kitu ndio itoke na at least nikuwe relieved.
Pastor Ben ni mwanaume, my friend, ha? Alikuwa ameshikwa na mwenye alimrape, alimrape vibaya tena sana, such that saa hizi this bishop from last year up to now, huyu mwanaume hatokangi kwake cause choo haizi enda choo, ha?
Sorry about that, Pastor Ben Gitau. So you've already gone for surgery.
Alifanyiwa operation na unasikia anasema it's very very painful, but even today up Even up to date
Saa hii uko kwako ama umesema uko kwako, mam ndio alikuja kwako?
Niko kwangu, niko naishi kwangu, niko kwangu, nimefanyiwa surgery.
haezi tembea, Juu ya ile uchungu yenye alisikia, bado haezi enda kwa choo.
It's been one week.
Imagine what kind of pain ule bishop
Yeah.
Is there any way you'd like us to help you?
alimletea. And guys, I'm here. This guy alijaribu kuulizwa aseme huo bishop ni nani. My friend, huyu aseme ni huyu jamaa aseme huo bishop ni nani, because akisema tu huyo bishop ni nani, my friend, lazima atashikwa.
I don't know, I just needed to speak my heart.
Do you need a counselor?
Hakuna vyenye mtu kama huyo anaweza fanyia mwanaume.
Do you need funds?
Ni watoto wangapi wanaendanga pale kwa huyo bishop mwenye watu wanaita ni bishop pastor, eh?
Yeah, I need if there's need.
Ni watoto wangapi wa watu wanapelekwa pale? Ule atakulipia mtoto wa msichana na akulipia mtoto wa kiume, eh?
Do you need a lawyer?
Ule ni mtu mwenye anafaa asimamishwe mbele ya community na apigwe na mawe, eh?
Sijui hata kenye nataka.
Are you willing to go forward with the issue and report and build a case against the bishop?
Imagine guys, imagine mtu anakuita tu vizuri, eh? Ebu enda kwa that sense. Na ni pastor, mchungaji, mtumishi wa Mungu, mtu mwenye watu wengi sana wanaamini na maisha yao, mtu mwenye watu wanaaminia watoto wao, ha?
Ni Steve sijui. Juu hakuna msee, mi nilijaribu kuambia mathe, nipitia njia refu.
Mtu mwenye watu wanampatia maombi, wanamwambia pastor, tunakuomba utuombee. Guys, na ndio niliwaambia saa hizi, just trust you and yourself.
I knew nikimwambia hakuna msee angejua at least, but
Hawa watu wote mapasta zenye wenye wako huku, my friend, achana nao. Ni wewe tu na Mungu wako.
kaona haiwezi.
Kaa chini kwa nyumba yako, omba. Sikwambii ati usiende kanisa, enda kanisa.
So I had to kumsukuma nimwambie aende kwa anti yangu ndio
But kwenda kuombewa pale, kuwekelewa mikono, my friend, wengi wao ni biashara wako pale. And that's why you see this pastor, even he don't care.
nikunywe dawa nilikuwa nimebuy painkillers za
Eh? Anaita mtu kama ule na anataka kuruin life yake completely because he have already ruined.
theater.
Eh? Let me tell you guys, the trauma in that Bishop Ben Gitau haitawahi toka. Amepata trauma. Because guys, imagine ulikuwa sawa, but all of a sudden unajaribu yani kunini, unajaribu kwenda choo huwezi enda, unajaribu yani you try to talk as in yani hata huwezi ongea cause you have the
Pole sana, Pastor Ben. Yes, really sorry. It's so sad. Did you report the issue when it happened?
Bana, sikuripoti.
fear. Wale watu, ule mtu amekuweka trauma. Unasikia huyu mwanaume amekaa na mamake but hata haezi mwelezea mamake,
Niliendaga Mama Lucy but wakasema wakanipatianga dawa mara ya kwanza.
Mama hata akielezea mamake, mamake na yeye atashikwa na wazimu.
They thought ni hemorrhoids.
Imagine mtu amekulipia mtoto na ni mwanaume.
Hata nikifanyiwa surgery daktari sikumwambia, and I'm very sure hakupata hemorrhoids juu I was bleeding.
Imagine mwanaume anashikwa na kama wewe ni mama yake, uambiwe ma, unajua nilirepiwa, unaweza sikia aje? Guys, it's very very sad. Huh? Na mimi huu kijana, okay, si vibaya kuambia mzazi, but sometimes I feel it's good we protect our parents because wazazi wetu ni wazee.
Na venye nilirudi Mama Lucy mara ya pili wakaniambia
Ni wazee. Unaweza pata mzazi kama ule hata ako na pressure, unaweza mwambia kitu kama ile, pressure yake ipande, and si poa guys.
nilifanyia surgery mwezi wa tatu, na saa hiyo nilikuwa na bleed asubuhi kila time nikienda choo.
It's very very sad. Hao watu wenye tunaita mapasta siku hizi, my friend, ni Mungu tu, ni Mungu tu, because guys, hawa watu siku hizi wamejawa na sijui bwana, nimesikia kama kuna kitu inanitambaa hapo.
Yes, sorry, Pastor Ben.
Wamejawa na roho ya unyama. Kazi yao wanataka tu pesa, kazi yao yani wanataka tu kuruin maisha ya watu, Kama ule sasa maybe yeye ni pastor, lakini yeye maybe huwa anaomba shetani.
I want to request that you share your number with us because I believe amongst us are lawyers,
So maybe alikaa chini akasema, na naweza fanya nini?
counselors, therapists, and I'm sure we can also send you something small to support you during this hard time.
Naweza fanya huu mtu nini? Nimharibie maisha yake. I think huyu mtu anaomba Mungu, naweza mfanya nini ndio asiwahi sema Mungu tena, asiwahi preach jina la Mungu tena. Akaona maybe ile ndio njia yenye anaweza, lakini let me tell you guys, hata ufanye nini, Mungu atabaki kuwa Mungu.
Would you be comfortable to share your number with us?
Even in our difficult times. I'm sorry guys, even in our difficult times, God will still remain to be God.
Pole, pole, Mr. Ben. Yes, sorry.
Na he will fight for us no matter what. Hata kama hiyo ili happen watu wangu, let me tell you, hata kama ili happen, Mungu ata fight for that bishop. Bishop Ben, Mungu ako na wewe. Na usiwahi acha Mungu because aliacha hiyo ika happen kwa maisha yako. Kila kitu huwa inatendeka na sababu. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Mimi naachia hapo guys. You know it's something that is traumatizing me, hata kuiongelelea I don't feel good. Si kitu poa hata kidogo. So guys, mimi nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love.
Mi sijui vile kitu ninge.